Na ripoti hapa kanisani Ngurumo ya Upako, ambapo leo hii unaagwa mwili wa Nick Davie ambaye kwa kipindi cha nyuma alikuwa ni mtayarishaji na mwandaaji wa muziki wa Bongo Flava ambaye alifariki dunia usiku wa kuamkia Disemba 12, 2023. Mwili wake unaagwa leo na utapumzishwa hapa Kisongo mkoani Arusha. Na ikumbuke kuwa Nick Davie ni mtoto wa kwanza wa mhubiri na nabii mkuu Dr. GeorDavie ambaye ni kiongozi mkuu wa kanisa la Ngurumo ya Upako. Miongoni mwa watu mbalimbali ambao wamefika hapa kutoa heshima za mwisho ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, ndugu jamaa na marafiki na watu wengine ambao wamefika hapa. Sasa tangu msiba utokee hatukuwahi kumsikia baba yake ambaye ni Nabii Dr. GeorDavie akizungumza, ambapo leo kwa mara ya kwanza amezungumza na kusema kwamba ataendelea kuwasaidia vijana kwa kuwa amewiwa kufanya hivyo, na hii amezungumza mara baada ya wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava ambao walifika hapa na kusogea mbele kwa ajili ya kuzungumza jinsi ambavyo walivyomfahamu msanii Nisha.
Kiona kwa Nisha kina chanzo, kina chanzo. Tafadhali studio, tunaomba wimbo taratibu.
Nasikia moyoni kama ananiambia vijana wanakulilia. Kwa kifo changu dumu kuwasaidia vijana. Ndivyo ninavyosikia roho. Na mimi nilipowaona nimewiwa kusimama, kwa sababu ndio nasikia ndio wito wangu kwa kusaidia vijana sasa. Na mimi naahidi nitaendelea kusaidia vijana katika mapito yenu, mitihani yenu, kukiwa na majukumu yoyote ya kusaidiana, kushirikishana, iwe ni kifedha, tutaamua tutayatatua, hayatashindikana. Nimejifunza kitu kimoja kwenye maisha ya kwamba watu ni hazina muhimu zaidi kuliko fedha. Fedha unaweza kuwa nayo ikapita, lakini watu ni hazina. Ukiwekeza kwenye mioyo ya watu utakumbukwa milele. Vijana wangu, naomba mpige kazi, mfanye kazi kwa bidii. Fanya kazi. Nisha alikuwa anafanya kazi kama anakufa kesho. Naomba mfanye kazi kwa bidii. Msijikatie tamaa, maana najua vijana ni rahisi kukata tamaa. Msijikatie tamaa. Jaribu kunyanyua macho uone mbele kwamba kuna new horizons. Unaweza kwenda. Unaweza kabisa. You can make it. You can make it. Usijikatie tamaa. Watu wala wasiwahukumu kwa jinsi mnavyoonekana kimwili. Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia roho. Huo ndio usia wangu, na nimesema shauku ya moyo wangu ambaye nimeihisi kama ni sauti ya Nick ikiniambia hiyo ndio wishi yake kwangu kwa vijana. Mungu awabariki. Asanteni kwa kufika.